Wamejifanya wajanja. Sasa waache. Yaani leo ndo naenda kuwaonesha hadharani. Kwanza nimewapatia mafuta upako, kwanza mafuta upako haya leo naenda kuwapaka. Na kamera yangu hii kwanza naenda kuangalia mpaka kamera darubini. Asa leo aache. Wanichukulia michukeni ndo midao hii ya kikao. Wanichukulia poa.
Mtaani kwetu Kisanga mtaani matatizo. Mtaani kwetu Kisanga mtaani Mtaani kwetu Kisanga mtaani ni noma.
Balaa.
Mtaani kwetu Kisanga mtaani
Balaa tu.
Mtaani kwetu balaa, watoto wadogo wana njaa. Muangalie yule mama amewacha watoto, amekwenda kwenye umbea. Hapa mtaani kwetu kugombana ni jambo la kawaida. Wananchi oye! Wananchi oye! Watoto kae mpo freshi? Mpo poa? Nadhani leo mmekusanyika kwa wingi sana baada wa wito wa mwenyekiti. Tumefurahi sana kwa kuitikia wito. Makofi tafadhali. Au unasemaje mwenyekiti?
Safi.
Wito ambao ulikuwa unahitaji ndio huu, si ndio?
Ndio huu
Basi bila shaka na bila kuchelewa, moja kwa moja nimkaribishe mwenyekiti ili azungumze ni kipi kilichotuleta hapa. Maana hakuna au kuna mtu anayejua? Nadhani hakuna hata mmoja anayejua mwenyekiti katuitia nini, si ndio? Ndio. Basi tumkaribishe mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, tafadhali.
Asante. Za asubuhi. Salama. Jioni. Salama. Wananchi oye! Oye! Wananchi oye! Oye! Kwanza nashukuru kwa ujio wenu, wakina mama hapo, wakina baba na wakina kaka. Kikao chetu hichi jamani cha dharura kinamhusu mdudu mmoja au binadamu mmoja anaitwa nani vile nikumbushe? Pididi. Huyo bwana hapa mtaani ana sifa mbovu. Sifa zake anateka watu, anapiga watu. Mimi juzi nimekutana naye akataka kunifanyia kitendo kama, lakini nilimpa moja. Nilimpa kerubu ya shingo. Umeona eh? Uamini? Nilimpa moja kerubu live. Akaniambia nisamee mwenyekiti, nikamwambia tulia. Mwenyekiti nisamee, tulia, nikampa nyingine chembe. Umeona eh?
Sawa mwenyekiti.
Sasa kilichonikera mpaka naitisha kikao hichi, kantikia mtoto wangu. Si umeelewa vizuri?
Ndio. Bwana,
mwanangu ana wiki sasa hivi haonekani nyumbani. Umeona? Nazidia mpaka mafuta. Na yule mtoto hajaoga, mafuta ya nini? Mimi yangu hayo jamani. Nimkaribishe mwenzangu atoe dukuduku lake.
Jamani, sababu ni cheo hakina zamana, inabidi tu ninyanyuke. Kwa sababu unaambiwa kisu kimefika kwenye nini?
Kwenye mfupa.
Kisu kimefika kwenye nini?
Kwenye mfupa.
Kwa sababu mimi kwa natarajia kuna labda tunazungumzia maendeleo ya Potea Tukae, lakini kumbe sivyo nilivyokuwa nafikiria mimi. Hata mwenyekiti unanificha, hata mimi ndugu yangu mtoko karibu.
Usingekuja.
Kwa hiyo lengo lako nifezeshe mbele ya nini ya umati huu. Sijapenda.
Ujue.
Sijapenda mwenyekiti. Ila kwa sababu ni jambo ambalo linahusu wanakijiji, hata maji yenyewe naona mazito. Kikubwa mwenye maoni, mwenye maswali aulize kuhusu huyo mdudu Pididi ili tupate fanyaje? Tupate ufumbuzi uliokuwa sahihi. Si ndio jamani? Ndio. Mbona kama mmezubaa? Tatizo nini?
Au mnamuogopa?
Au mnamhofia?
Mimi hata akija hapa Kerubu.
Hapa hata akija babake mzazi mimi nipo. Unaelewa? Na mimi maana moja kwa moja mpaka nimekaa hapa maana nimeungana na nyinyi.
Hana cha kusema.
Kwa hiyo maana hana cha kusema. Yule mimi ngedere wangu tu yule. Mimi kwangu asumbui. Umeelewa? Wana kijiji? Ndio. Kuweni na amani. Sawa?
Ndio.
Makofi basi hata kidogo jamani. Asanteni jamani. Kwa mwenye hoja namkaribisha.
Tunaanza na hapo bwana Wandrimu.
Bwana mwenyekiti.
Balozi nyumba 9
Jana nafikiri tulitangaza.
Ndio.
Bwana juzi mwenyekiti alitoka kukimbizwa. Akafikia nyumbani kwangu. Si mnaelewa wananchi. Bwana. Juzi mwenyekiti nusu kukatwa mguu. Bwana ndo kama hivyo mmesikia. Mwenyekiti nusu kukatwa mguu.
Na hapa tupo wenyewe na sisema hapa. Au mwenyekiti kaka kwa hofu. Usimuone hivi. Usinikate jicho hivyo, nikate jicho hivyo.
Ndio tulivyoongea.
Ah, mimi ndo nishasema tayari. Hebu.
Jamani, kumbe inaonekana hili tatizo kumbe hata mwenyekiti limempitia mara mbili. Sasa kama limempitia mara mbili, hebu tuachie nyinyi wananchi. Mnaamuaje? Maana sisi wenyewe tushachoka. Ehe, Daviki hapo.
Yaani hapa cha kuamua kama wenye kijiji, kwa sababu hili tukio limekuwa ni endelevu hapa kijijini kwetu. Huyu kijana akipatikana tu ni ndani, hakuna la ziada tena.
Asante. Mwingine? Mwingine?
Kwa hiyo huyu kijana Pididi. Ina maana mwenyekiti, kwanza unalichukuliaje hili swala labda?
Kweli kabisa.
Mimi ndo maana nimeitisha kikao ili najua umoja ni nguvu, utengano ni Udhaifu.
dhaifu.
Kwa hiyo tukiungana.
Sasa usilifumbie macho hilo swala. Huyo yani uendelee jino kwa jino.
Mimi kama serikali. Mimi kama serikali siwezi kulifungia macho. Na ndio maana tumeitana hapa tujue. Yaani hata sasa hivi akitokea live hapa anakula kabari live. Bila chenga. Au unasemaje?
Ah, kweli? Hamna shida.
Famasiala.
Ehe. Mwingine mwenye hoja? Mmelizika?
Hapana.
Mmelizika?
Hapana.
Nani mwenye hoja?
Baba unataka kukabwa?
Eh? Au mnataka kukabwa? Nani mwenye hoja? Mnamwogopa Pididi? Pididi mtoto mdogo jamani. Haya, mwenye hoja? Ah, dada.
Hata hapa hajaji.
Huwezi kosa hoja. Eh?
Kama alivyosema mwenzangu hapa. Akikamatwa haiko ndani kwa sababu hilo tatizo ni kubwa sana kwa watoto wetu.
Kweli. Kama serikali ingekuwa na ruhusu mimi kumloga ningemloga. Ila lazima huyu
mwenye maoni?
Mimi hapa.
Safi kabisa.
Kwanza niinuke manake. Mimi kama mke wa mwenyekiti, mwanao hawezi kunipiga mimi. Alafu wewe ni mzazi. Je, umemleaje mwanao? Au wana wenzangu mnasemaje? Kweli.
Mke wa mheshimiwa mwenyekiti. Mimi paka nakuja hapa manake tumeungana, letu limekuwa hili moja. Sasa leo hii ukisema tena unitupie mawe peke yangu na umati huo, tajitetea vipi? Mimi mpaka nakuja hapa manake letu moja. Kwa tukae tupate mwafaka, tujue tunafanya nini. Eh? Maneno ya mamangu. Usiwe na hasira, eh.
Wewe unamwendekeza mwanao. Mtoto umemzaa mwenyewe. Unawezaje? Yani mtoto anakuja anapaka watu mafuta, anaiba. Mimi mwanangu kamteka leo wiki. Eh? Au wana wenzangu mnasemaje wana kijiji? Ndio.
Sasa mheshimiwa. Mheshimiwa usijifanye uko busy.
Ah, siko busy.
Swala hili lote.
Ndio maana nimeinuka.
Swala hili
Huyu bwana unavyomwona hapa na ndio maana kakaa mbele. Huyu bwana sasa hivi letu moja. Yaani wewe sasa hivi atatokea huyu mwana mwenyewe atokee huyu mshamba pili.
Mwenyekiti.
Anakula ngumi moja.
Naombi. Huyu kavitu kamtafute nini? Maana ujue katumizao na haki zetu ujue.
Sana.
Umeona?
Sana.
Sio wanawake tu. Sio wanawake, nasikia mpaka wanani wanaume.
Anapigwa hapa hata live.
Anapaka mafuta.
Yaani mimi mwenyewe nakuwa mstari wa mbele live hapa hapa nampiga. Mimi mnaniachia mwenyewe huyo.
Kwa hiyo mimi nadhani mke wa mheshimiwa, nadhani kidogo umesuhuzika.
Weka chini, weka chini.
Eh? Umesuhuzika?
Usijali.
Letu moja mama, letu moja. Kilio hiki chetu ni wote, tuzike msiba ufike salama. Eh, mama yangu, umenielewa? Eh, kuwa na amani. Ehe, mwingine mwenye mapendekezo aina yote.
Yule kule ni mmoja.
Huyu Pididi natakiwa atafutwe. Maana nisijasahau, maana nimewazaa watoto wangu kwa uchungu. Kawapiga mikaribu huyo Pididi mwanao.
Maskini.
Kawaumiza watoto wangu, wanakuja wanalia kama filimbi huko njiani wanapokuja. Mpaka nyumbani. Wiki nzima watoto wangu wanalia tu ile mibao ile.
Maskini.
Yaani huyo mtoto huyo anamuibia mume wangu simu, eh?
Si ndio hapo?
Kwa nini? Yaani kumuibia simu mume wangu?
Mwambie wewe. Nani? Mimi.
Yaani kunipiga mimi na panga? Sitaki.
Nazungumza mengine.
Tatizo mtoto malezi hana kabisa, wazazi wake sijui vipi.
Chokola.
Bwana mwenyekiti, naombi. Mwanangu ujue katolewa meno ule. Itabidi arudishiwe meno. Si unanielewa?
Hilo litajulikana.
Mwanangu sasa na mapengo.
Hilo hakuna shida.
Huyo mtoto wako yupo?
Pididi huyo.
Mwanao yupo?
Mtoto
Njoo njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo.
Hiyo naweka muhuri.
Mwambie afanye hii.
Fanya hii.
Mwambie afanye hii.
Fanya hii.
Umeona meno hana mwanangu? Meno hana huyu. Meno hana. Wamempiga.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo, njoo. Njoo mwanangu njoo. Jembe hili.
Ngoja mimi thibitishe.
Meno hana huyo.
Yaani hapa nitie muhuri.
Meno si mangapi ametoka?
Nitie muhuri.
Tia muhuri hapo.
Kaka, una muhuri wa serikali usipige mswaki wiki mbili.
Umesikia?
Kaufuta.
Umesikia mwenyekiti alipokuambia? Usipige mswaki wiki Mswaki, ukipiga mswaki muhuri unafanyaje?
mpaka tumkamate. Unafutika.
Unafutika huo. Umeelewa? Sawa.
Ehe.
Sasa ndugu wana kijiji wapotea tukae, bila shaka nadhani mmeridhika na maamuzi ambayo tutakaenda kuyafanya, si ndio? Kikubwa tumsikilize mwenyekiti ana kipi cha nyongeza na ushauri aliopewa na wanakijiji wake, atachukua hatua gani kama yeye mwenyekiti, si ndio?
Ndio.
Makofi tafadhali jamani, mbona mmekaa kimya eh?
Wananchi oe! Wananchi oe! Mwenyekiti juu. Juu. Mbona mmepoa? Mwenyekiti juu. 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 Unaniumiza. Sio juu ya hivyo.
Yaje?
Juu. Juu.
Ah, hivi. Ah, sawa.
Sasa mimi kama mimi nikasema kikao hiki hitimisho lake tuungane.
Sauti mwenyekiti, sauti.
Tuungane tumtafute popote alipo, hata kama ipo uvunguni sasa hivi. Tukimchukua cha kwanza kwanza.
Mwenyekiti, Mwenyekiti, Nisikilize kwanza.
sema wewe. mwenye damu yako.
Mimi hata sasa hivi hapa naliamsha.
Sasa hivi Nataka watu kama
mimi nimecheza kickbox au wewe tulia.
Tulia, Tulia. Tulia. Wewe sio kama wewe ndio umefanyia tukio la ajabu kati tukio lako meno mangapi tu mwanao kapasuliwa.
Nirudishie meno mwanangu.
Kaa kwanza hapo. Wananchi wae. Wananchi wae. Wananchi bwana. Mimi nimekaa nimefikiria. Kwa banzi mwingine nimeona kama mnamuonea mwanangu.
Bas, bas, bas.
Bas jamani.
Sijakarafika. Nipo serious, nipo serious. Nipo serious. Tulieni niongee kwanza yangu ya moyoni. Msinione kwamba eti mimi nilikuwa nimekaa hapa.
Baba
Tulia, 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 tulia.
Kumbe nawe ueleweki.
Mwenyekiti, tulia kwanza niongee.
Haya, zungumza.
Msinione nimekaa kimya mkajua kwamba mimi nilikuwa nafurahia. Mimi mwanangu siwezi hata siku moja nikamsaliti. Umenielewa? Lile ndio jembe langu, lile.
Ni watoto mnajikuta 45, si ndo 45. Nikiwapaka mafuta kwanza, juu juu. Nikiwapaka mafuta ile leo. Tulia kwanza kwanza. Yaani nikiwapaka mafuta kama wewe. Yaani leo nikiwapaka mafuta. Nyanyuka baba. Nikiwapaka mafuta. Yaani nikiwapaka mafuta hadharani. Bado action yenyewe. Amka baba. Baba. Jirani, majirani, leteni maji. Baba tulia. Tulia, tulia kwanza. Kuna tulia, tulia, tulia. Wewe unajua nyie ndo machawa wenyewe. Unajifanya wema. Leta maji, leta maji kwanza kabla, leta maji tulia. Mzee, amka mzee. Amka. Leta nini? Tumbebe, lete, lete, lete. Mafuta.
Maji haya.
Haya, tumbebe nipeleke hospitali. Beba mguu, shika mguu.
Twende. Baba na wewe. Twende. Unakuja tu Hospitali yetu ya nini?
Hospitali wapi?
Legeza mwendo mbali.